Mimi nikushukuru tu mke wangu kwa jitihada zote ambazo umezifanya. Nilikuwa niko jela sasa hizi.
Hivi Bandala utaacha lini? He? Hii tabia ya kusaliti ndoa yako utaacha lini? Unatoka huko nje, sijui unatafuta nini yani? Mbona ubadiliki? Yaani wewe kila siku kama mtoto tu ukui. Manake nini?
Tunda mke wangu, unanitusi?
Hapana. Mimi sikutusi ila nakwambia ukweli. Yaani itafika wakati mimi nitachoka. Nitasimama pembeni kabisa. Sitoshughulika na chochote kwenye matatizo yako. Sio, unanielewa? Unanitia sana aibu yani.
Mama Shinuna.
Abe.
Mimi ninapotoka hapa wewe ndio mlinzi wa nyumbani. Hivi inawezekanaje huyu Shinuna anapata ujauzito na wewe uko hapa hapa? Nahitaji majibu.
Mume wangu, mimi siwezi kujua. Mimi sijui yani, kwa sababu yule mtoto wa kike. Kwa hiyo mimi siwezi kumfuatilia katika nyendo zake huko.
Kwa nini unajibu? Mtoto tunashinda na wewe hapa?
Si wangu mimi jamani, sielewi mimi, sijui, mimi siwezi kumtuma mimi Shinuna aende akafanya vitu vya kijinga kama hivyo. Mimi sielewi.
Anatokaje hapa nyumbani kwenda huko kupata ujauzito wakati wewe unashinda naye hapa nyumbani? Ah. Sasa nakwambia hivi, huyu aliyempa ujauzito Shinuna wangu kazi anayo. Kazi anayo.
Sikiliza nikwambie kitu Shinuna. Acha kunichanganya akili yangu. Yaani usinivuruge kabisa. Sasa kuhusu swala ile, wewe si unajua kama mimi naishi na mke. Mathalani mke wangu anakuja kujua swala lako wewe. Wewe unajua inakuwaje? Sitakuwa balaa. Huo ni mtihani mzito Shinuna kwangu. Wewe tujue tu tunalisevu vipi ili tatizo, basi maisha yaendelee tu.
Bandala. Yaani baada ya kunipa ujauzito ndio unakuja kusema habari za mke wako? Hivi wakati unafanya kujua kama una mke? Ulijiuliza kama utanipa mimba au utonipa? Eh? Na nilishakwambia Bandala tunatenda, tutumie hata kinga, ukawa mbishi. Leo hii nakuja kukwambia mimi na mimba, unaanza kuniambia habari za mke wako. Unataka mimi nifanye nini? Nilitegemea tu utakuwa na busara pamoja na utu uzima wako. Lakini ndio umekuwa mtu wa kwanza kabisa mimi nikukutoa thamani wewe. Hivi nyinyi wanaume mna nini?
Sasa mimi ningejua kama unaweza ukapata mimba, mimi ningefanya bila kinga. Ha? Hivyo vitu vinakuja tu automatic. Imenanili, imetokea hivyo, basi tuna save tu kitu ili mambo yaishe.
Hivi unajiona uko sahihi kweli? Sasa sikia basi. Hii mimba sitotoa. Ehe, siwezi kutoa ujauzito. Ama kweli. Yaani ni wanaume kama maibilisi. Mwaona wanawake wana thamani endapo wakiwa wazima, lakini mkishapa ujauzito mnawatenda.
Lakini mimi niko hapa kwa ajili yake baba. Naomba usiweze kumdhuru mume wangu. Yaani ukimdhuru yeye utakuwa hata na mimi pia umenidhuru. Kwa sababu mimi namtegemea yeye kwenye maisha yangu. Baba, nakuomba Wewe ni mtu mzima, najua unanielewa, najua unaelewa kama mwanamke napitia changamoto gani. Naomba utumie busara zako kwenye hili babangu, nakuomba. Unamwona mimi yule ndo babangu, yule ndo mamangu. Mimi sina familia nyingine zaidi yake. Najua sana kama amekukosea mzee wangu, lakini naomba msamehe.
Kutokana na maneno uliyozungumza, moyo wangu umejaa simanzi sana na huruma yangu imejitokeza kwako. Hivyo basi, mumeo sitomfanya chochote, nimemsamehe. Nimemsamehe.
Nakushukuru sana babangu, Mungu akuzidishie. Nashukuru, utakuwa umeokoa maisha yangu. Nakushukuru babangu. Asante baba. Asante mama.
Yaani hizo tabia zako za kipuuzi zitakuja zikutoke puani. Alafu muda huo hakutakuwa na mtu wa kukutetea. Unanielewa mume wangu?
Mimi nikushukuru tu mke wangu kwa jitihada zote ambazo unazifanya. Nilikuwa niko jela sasa hizi.
Hivi Bandala utaacha lini? He? Hii tabia ya kusaliti ndoa yako utaacha lini? Unatoka huko nje, sijui unatafuta nini yani? Mbona ubadiliki? Yaani wewe kila siku kama mtoto tu ukui. Manake nini?
Tunda mke wangu, unanitusi?
Hapana. Mimi sikutusi ila nakwambia ukweli. Yaani itafika wakati mimi nitachoka. Nitasimama pembeni kabisa. Sitoshughulika na chochote kwenye matatizo yako. Sio, unanielewa? Unanitia sana aibu yani. Nimechoka. Yaani hubadiliki.
Afu mbona miayusho, sikuelewi. Tukipanga unapangua, tukifanya hivi unaenda hivi. Kwa nini?
Asa maisha yangu hiyo vipi?
Tumepanga mara ngapi? Unaingilia huku unatokea huku, unaingilia huku unatokea huku. Eh?
Babwe, mimi namuogopa mkeo.
Sikia, au mambo ya mke wangu wewe achana nayo. Mimi hapa niko na wewe, unajua. Tufanye mambo yetu, kila mtu apite hivi. Mimi leo niko vizuri. Kama uko tayari, twende tukamalizane, kila mtu akafanya shughuli zake.
Sawa, nimekuelewa. Ila naomba unicheki baadaye.
Nitakucheki mimi. Sawa, naomba usinipigie simu hadi nikupigie mimi simu. Au sio?
Kumbe unamuogopa mkeo?
Unajua kuchepuka sio kwamba simpendi mke wangu. Mimi nampenda sana mke wangu na namheshimu. Huu ujana tu. So, unajua ukiwa chini ya jua basi kila kitu unataka ukifanya wewe.
Poa, nimekuelewa.
Shinuna. Shinuna, mbona unafanya vitu vya ajabu? Hivi yani kweli? Unajua umenikera? Umeniuzi na sijapenda tabia yako uliyoifanya. Sasa angalia, yani wewe ndio umemkosea dada wa watu, lakini yeye ndio amekuja kuomba msamaha hapa. Wewe umemuona nani amevifanya hivi? Kwa hiyo wewe hujaona wanaume wote, hujawaona mpaka uende ukatembea na mume wa mtu. Naongea na wewe.
Lakini mama, mimi nilikweli niliongea na yule baba. Nikamwambia basi tumia kinga. Yeye akawa mbishi, akaniforce tukafanya bila kinga. Sasa mimi kosa langu nini mama?
Eti hujafanya kusudi, wewe umefanya makusudi. Wewe ungekataa angekulazimisha yule. Sijapenda. Na unafanya dhambi kubwa sana nikwambia, hapa duniani mpaka kesho akhera.
Lakini mama ndo kayataka. Mimi sikuzamilia kabisa kuitwa mama kwa sasa. Yeye ndo kaniforce kafanya bila kinga, ndo hivi sasa hivi naonekana mimi ndo mbaya. Mimi sina kosa.
Tena usiniambie upumbavu wako. Shinuna, usiniambie upumbavu wako huo. Shinuna, sasa naomba hili swala lisijirudie tena. Yaani likija likijirudia Shinuna, mimi sio mama yako. Unanielewa eh? Yaani hilo nakwambia kabisa, usije ukasema sijakwambia. Ukija ukirudia tena huu ujinga wako na kukataa. Shinuna, na kukataa. Sipendi upumbavu na sitaki ujinga. Wewe unashindwa kujitunza? Unashindwa kujiheshimu wewe? Muone kwa sura yake kama ndimu za Kilwa.
Shinuna mwanangu, nimekuita hapa kuzungumza nawe juu ya hali ulionayo. Mimi kama baba yako nakuomba kaa utulie. Usije ukasubutu hata siku moja kutoa huo ujauzito. Hiyo ni hali ya kawaida. Na vile vile nisikuone hata siku moja umesumbuka tena kwenda kuzungumza na yule mpumbavu. Yule ni mume wa mtu. Unisikize sana mwanangu. Hali ulionayo wala usihofu. Mimi ni baba yako. Nipo na nitavumilia kwa kila kitu mpaka utakapojifungua mwanangu. Usidiriki kusema mimi naenda kutoa ujauzito huu. Hicho kiumbe hakina hatia. Wenye makosa ni wewe na yule mpumbavu. Tulia, usiwe na shaka yoyote. Utajifungua salama na huyo mtoto atakuwa. Wala usiwe na shaka. Umenielewa mwanangu Shinuna?
Baba, mimi nimekuelewa. Na kama ningekuwa nahitaji kutoa hii mimba, basi ningetoa bila hata nyinyi kujua wazazi wangu. Ila kwa kuwa nimeona ni dhambi kufanya hivyo, ndio maana nimeacha, nimetulia nacho tu.
Wazo zuri. Ni wazo zuri sana. Na hiyo ndio akili ya mtoto wa mtu. Yatapita tu haya.
Nakupokea simu. Mamangu. Jamani. Bandala, pokea simu jamani, mimi nakufa. Mume wangu.
Hiyo miwani. Mke wangu huyo. Hapa nikipokea tu simu maneno hayaishi. Tuendelee kufanya habari zetu, achana naye.
Ole wako unitaje. Ukinitaja na kuruka futi 1000.
Naanzaje kukutaja? Mbona nifanye mtoto mdogo? Hebu tuachane na hizi habari bwana, tuendelee kufanya mambo yetu.
Kaka, samani.
Subiri kidogo Fote.
Samani kakaangu, nilikuwa samani. Nilikuwa nahitaji msaada wako. Najisikia vibaya sana, nilikuwa naomba unipeleke hospitali. Nakuomba.
Pole sana.
Asante.
Jitahidi basi. Sawa, taratibu, taratibu. Taratibu, taratibu.
Mbona mtolea macho hivi? Bado. Hebu naomba t-shirt yangu niondoke. Muda umeenda unajua.
Ndio ushamkumbuka mkeo.
Basi wewe naye una wivu. Muda wote si tupo wote hapa rafiki yangu. Taniua basi kama hivyo. Kwa hiyo
Baadaye tarudi au?
siwezi kukwambia nitarudi au sitarudi. Si unajua naenda kwa mke wangu tena. Itakavyokuwa mimi nitakucheki kwenye simu.